Naona project yenu mpya ya Najikokota, right? Yeah. Tuzungumzie ni project ya nini, inahusiana na nini? Let's talk about the song.
Anajikokota ni wimbo ambao ni wimbo unazungumzia mwanamke ambaye ananyanyasika kwenye mahusiano yake. Inaweza kawa kwenye ndoa au kwenye mahusiano tu anaishi wote, lakini inazungumzia maumivu kwa upande wa mwanamke. Ukisikiliza vizuri imeelemea sana kwa upande wa mwanamke kulia ananyanyaswa. Kwa ni wimbo ambao tumeachia una kama wiki moja sasa hivi. Yeah, kama zimezidi na siku chache lakini haifiki wiki mbili. Tumeachia audio, tutafanya na video lakini sasa hivi tumeachia audio kwanza. Tuliwaza kufanya Najikokota. Mimi binafsi Tuni ana sababu zake za mistari yake.
Sana kwenye mahusiano. Ah, huyu atakuwa anajua, huyu atakuwa anajua siri ya huyu na wewe utakuwa unajua siri ya huyu.
No, lakini hamna, mimi kikweli bana, idea ilikuja tu. Ilikuja tukafanya. Nisiwe muongo.
Ah, sio kwamba ni real kutoka kwenye maisha.
Kama ni real, kama ni niliumia.
Sio kwamba unanyanyasika.
Yaani unaangalia tu vitu vingi ambavyo vina jamii ambavyo vinapitia. Huenda wewe ulipitiaga lakini kipindi cha nyuma huwezi jua. Ila wakati tunaandaa Najikokota mimi nilikuwa wala sipo kwenye hayo kusema ni maumivu, nimetoka kuumizwa. Hapana, yeah. Kwa yeye huyu anayo sababu ya mistari yake, huyo mwenyewe anatoka.
Wewe tuambie sababu yako nini?
Hamna, mimi naona tuliangalia yani sana, labda yeye kwa sababu kashajitoa, mimi naweza sema hata wakati na record niangalie sana reality, maisha ambayo watu wanapitia wadada, ukiangalia either ndio hivyo unaweza kuwa umekutana nayo baadhi ya sio yote kama inavyosema wimbo, lakini hata watu wa karibu unakuta mtu ile ameingia kwenye mahusiano, ameachana na huyu, anakuja ameachana na mwingine, anakuja sehemu ambayo ameipenda zaidi tu obvious, lakini ndio anatafutia ile defense. Sasa unakuta sasa nitaachana na ngapi? Nitadate na ngapi? Wanaume wenyewe ndio wao, wanaume wenyewe wote. Kwa hiyo zile za hivyo ndio maana ile chorus imesimama sana najikokota. Siondoki ila najikokota.
Ila unajikokota.
Kwa hiyo
Uko kwenye mahusiano?
mimi sipo kwenye mahusiano. Wallahi billahi sipo kwenye mahusiano.
Wewe?
Mimi jamani nitajibu kitu vile vile. Mimi sina uhakika.
Ah, ila upo. Ila ulikuwa naye una uhakika naye.
Sina uhakika yanahusiana na nini haya sasa hivi.
Ila upo naye.
Hapana, yani sina mtu. Jamani.
Ah, hii itakuwa ni uongo jamani. Haiwezekani eti kwamba nyinyi wote mkose kwamba
Kwani tunaonekana
Mimi nimesema sina.
yani wote
Huyu hana uhakika. Muulize sasa huyu vizuri. Jibu lake lenyewe halina uhakika.
haya, labda mimi nikuulize.
yaani una mahusiano ya upo kwenye mahusiano ya kimapenzi, ina maana una boyfriend
Yanahusiana yale hata hayana uhakika jamani, ni ya kimapenzi au ni kimauzungumzo?
au ni meyusho na
Sina uhakika.
au una uhakika?
Sina uhakika rafiki yangu. Usielewe kuuliza swali.
Ah bana. Wanajaribu kufichana siri ya.
Nani kampitia nani? Nani kampitia?
Wewe utakuwa wewe unajificha siri na huyu anajifichia siri.
Hamna kweli tena.
Kabisa. Anyways, sawa. Najua mtapata tuko.
Amina.
Ah, mbona ulivyoipokea mmeipokea kwa nguvu sana.
Ni dua njema. Kwani kuna mtu hataki jambo la kheri jamani?
Kweli?
Hamna mwanamke hapendi kheri. Kwa heri ikitokea, amina.
Sawa. Mimi naomba niulize hili na kwa sababu lipo katika namna halisi ya kimuziki, sijui kwenu itakuwaje na sijui ni kwa namna gani ambavyo mnafanya kazi. Tumekuwa na makundi mengi sana ambayo yanavunjika, achana naye ambayo tunayafahamu, sijui TMK nini na nini na nini nini. Achana nayo. Pengine tunaweza kusema ni watu tu wamekutana, sio ndugu na vitu vingine kama hivyo. Tuna mfano mzuri kutokea Nigeria, tulikuwa na Peter and Paul P Square. Hawa ni mapacha, ni kama ninyi tu wawili, lakini mwisho wa siku hawakuweza kusustain kwenye game. Kila mtu akaendelea kufanya maisha yake. Natamani kusikia kutoka kwenu. Kitu kama hii inaweza kutokea pengine labda kutokana na namna ambavyo mnafanya kazi, kwa sababu tunaamini kila mtu ana tabia zake. Wewe una tabia zake, pengine tunaweza kuzungumza hapa, kumbe una tabia ya ubishi, mkiwa studio labda huyu ana tabia fulani hivi na hivi na vitu kama hizo. Labda mnapishana sana kwenye kazi zenu na vitu kama hivyo. Pengine kitu kinaweza ikatokea hapa tukaona huyu anafanya kazi kivyake na ukafanya kazi kivyako. Nianze na huyu.
Unajua mimi napenda kwenye hilo swali. Hilo swali mnalipenda sana. Yaani hamna sehemu unaenda ulize hilo swali. Napenda kumtanguliza Mungu mbele kwa sababu ugomvi sidhani kama kuna mtu anapanga. Wewe tutaimba afu muda fulani ukifika kila mtu achukue wewe hamna naipanga hivyo. Kwa hiyo napenda kumtanguliza Mungu mbele kukemea hicho kitu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amin, amin.
Na kwa upande wako?
Mimi kwanza niseme P Square wametupa hako kamtihani ka hilo swali vibaya mno. Kwa sababu kila interview ni lazima wao watolewe mfano alafu ifanyiwe yani mfananisho na nyinyi. Mimi kwa mapenzi ambayo tunayo sasa hivi, kwa sababu mimi hapa bwana ukifika ni bora hata univuruge mimi kuliko umvuruge pacha yangu. Naweza nikapanic hata nikatamani kukushika sio nikufanyie nini. Kwa hiyo yani tuna mapenzi mno na yeye ni hivyo hivyo, yani vice versa. Kwa hiyo Mungu atuzidishie mapenzi haya haya au zaidi, kiasi kwamba isije ikatokea, sababu kwa sasa hivi na mapenzi ambayo nayafeel hapo kwa pacha wangu, ukiniuliza hilo swali, yani kama nalijibu bila kumtanguliza Mungu, nitakwambia haitokuja kaa itokee. Yani ndo nitakujibu hivyo moja kwa moja.
Na sasa hao kina Peter and Paul washakuulizwa pengine kwenye interview na wakasema hivyo hivyo.
Sasa ndio maana nasema tupende kumtanguliza Mungu kwa sababu yeye ndo ambaye ametutengenezea mapenzi toka tupo tumboni kwa mama yetu mpaka tumezaliwa pamoja, tumekuwa pamoja kwa upendo, tunasikizana mno. Yaani hata kama ukakuta hapo tumepishana kakauli hivi kidogo, ukajifanya unataka kuingilia huo ugomvi, aisee itakula kwako.
Na mara nyingi huwa mnapishana kauli, mnagombana.
Sio mara nyingi, sio mara nyingi, lakini kibinadamu unakuta saa nyingine mwenzio kaongea kitu kidogo kimekukwaza, bwana hivyo vipi? Haiwezi kupita siku, ni lazima mtaongea. Singine unaweza ukaja hata na kakizawadi kidogo ukampa ukamwambia ah bwana twin yaishi. Saa nyingine unaweza ukasema pacha wangu kanuna. Huwa tunatanianaga sana na hivyo vijimambo mambo. Tukiwa wote naweza nikasema huwa hatukui, yani ukitukuta pamoja hivi tuna utoto utoto mwingi tukiwa wote. Tukiwa nje huku ndo tunaonyesha sasa kuna kautu uzima ndani yetu.
Bwana, mimi naitwa Mchaga OG, shout out to Vodacom ambao wametupa nguvu kabisa ya kuweza kulifanikisha hili. Sasa Vodacom wanakupa uwezo wewe wa kuimiliki dunia na kuifanya kuwa kama kijiji kidogo. Vodacom wanakupa uwezo wa kuweza kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, pamoja na Burundi, au sio bwana? Ukitaka kulipia ada, ukitaka kulipia bill, ama ukitaka kutuma pesa kwa wale uwapendao, unaweza ukafanya hivyo kutumia mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa. Cha kufanya sasa, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, nyota 150 nyota 00 nyota alama ya reli, then bonyeza chagua kimataifa kwa ajili ya kuweza kutuma pesa kwa wale wapendao kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Vodacom, kazi ni kwako, pamoja tunaweza. Shout out to Winnie Princess Betting, moja kati ya makampuni makubwa kabisa ya kubeti ambayo yanakupa wewe nafasi ya kuweza kubeti, au sio bwana? Na papo hapo pindi ambapo mkeka wako utanyoka, una uwezo wa kuichukua hela yako kupitia mtandao wako wa simu, au sio bwana, bila kuchelewesha. So kama unataka kubeti, achana na makampuni yote, kwa sababu makampuni mengine ni meyusho, wababaishaji, au sio bwana? Tubeti na Winnie Princess Betting, Vodacom, kazi ni kwako, pamoja tunaweza. This is Mchaga OG.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.